Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited. Yamebainishwa hayo katika mkutano mkuu wa wakulima na wadau wa zao la parachichi mkoani Njombe uliofanyika chini ya asasi ya Umoja wa Wakulima Njombe Southern Highland Development Association NISHIDA pamoja na kampuni za wanunuzi wa matunda hayo, ambapo mambo mbalimbali ya uwekezaji yamejadiliwa.
Ona matunda ya Njombe, avocado, parachichi ya Njombe ni kubwa, tuliona ni kubwa. Kitu ya pili, iko na mafuta mingi na haina hiyo kemikali, hiyo acid. Haina sana, iko chini kabisa. Kwa hivyo ikienda hata mafuta ikienda ng'ambo iko sawa. Kwa hivyo ndio tumekuja hapa tushirikiane na NISHIDA na watatusaidia tuwafikie ili tuweze kununua hiyo matunda yote.
Kilimo hususan parachichi bila maji hauwezi kupata mavuno bora. Pia hii mifumo ya umwagiliaji itakuweza wewe kucontrol maji. Mmea unahitaji kiasi fulani cha maji kulingana na hatua uliyofikia. Unaweza kuchota maji huenda lita 20 ukawa unamwaga tu kwenye mmea, unaweza kusababisha magonjwa. Lakini mfumo wa umwagiliaji hususan sprinklers na drippers itakurahisisha wewe kucontrol kiasi fulani cha maji ambacho kinatakiwa kwenye mmea.
Frank Msigwa ni mkurugenzi wa asasi hii ya wakulima mkoani Njombe. Hapa anawataka wakulima kuzalisha kwa kiasi ili waweze kumudu kuyahudumia mashamba yao.
Amekuwa akiongea kwenye majukwaa kama vile kilimo cha parachichi ni rahisi sana, na imefika watu wanakuja anaanza kulima eka nyingi, lakini mwisho wa siku nakuta zile eka ziko porini, kilimo kimemshinda. Kwa hiyo ni kilimo kigumu sana ndugu wakulima, na kama kuna watu ambao wanahitaji kuingia, kwa kweli inabidi wajipange. Yaani ni bora kuanza kidogo kidogo, alafu mtu unazidi kujitanua zaidi kuliko kuanza kwa kiwango kikubwa, alafu mwisho wa siku unazalisha matunda ambayo hayana ubora.
Akizungumza afisa umwagiliaji mkoa wa Njombe ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huo mkuu wa wakulima, amewataka wawekezaji kuja nchini kuwekeza, kwani mazingira ni rafiki kwa uwekezaji hivi sasa.
Zifuata huku. Kwa nini kiwanda chenu hicho msikilete Njombe? Leteni kiwanda chenu Njombe, anzisheni kiwanda hapa. Serikali itakuwa iko tayari kuweka mazingira ya kuwa na kiwanda, kwa sababu sera zetu Tanzania ni kuwa na viwanda. Karibuni mweke viwanda ili hao wakulima waweze kupeleka matunda kwa sehemu ambayo ni karibu. Si mnataka mchukue matunda tena myapeleke kule Kenya mkachakate na nini? Njoni mchakate hapa.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.